Letu jirani yetu kwa chini pale store walikuwa wanavunja ili watengeneze nini, watengeneze underground nyingine chini ili wapate frame zingine chini eh. Kwa hiyo vile walikuwa wanavovunja hivi, sisi tupo madukani kwetu, asubuhi tuko nafungua na mimi baadaye naja kushtuka na utatu jengo ishafunika. Nikaona najitetea kukimbia, nikakimbia nikanasa juu kwenye nondo. Ndio ilikuwa hivyo hivyo, kifusi kwa kingi, nikanapiga kelele napiga msana, napiga kelele. Siku ya kwanza nikakaa humo humo nikavumilia, sijatoka. Siku ya pili muda kama saa 5 hivi watu ndo wakanisikia. Nikapiga kelele, wakaanza kufukua, tulikuwa kama wanne hivi eh. Mmoja akafa, wakabaki watatu, mimi nilikuwa nimenasa juu, afu wawili wapo chini. Kwa wale washikaji wale wanaokoa walivyotusikia wakatoboa njia, wale wawili wakatoka, ikabaki mimi peke yangu ambao nimenasa. Wakasema hivi, wewe kaa kwanza, nini tunakuja huko ndani tuje tukutoe nini mkono, maana hapa tukituma mtu mwingine atakuvunja, ngoja sisi tuje huko ndani. Kama sawa, nikakaa pale, ndo akaja wakanitoa mkono pale kwenye nondo, wakanitoa nikapeleka hospitalini. Basi hali ilikuwa ngumu, maana pale ile sehemu ile tulipiga kelele sana, wakatoboa chini, walitoboa chini afu wakapitisha maji tukawa kunywa maji na hewa tukawa tunapata, ndio ilikuwa hivyo. Mimi mwanafunzi sifanye shughuli yoyote, najua tu kumsaidia shemeji yangu siku za weekend kama Jumamosi, Jumapili. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye nimefanya mtihani saba, biology 1 bado plaki. Plaki ni tarehe 21. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi kwa mwalimu wangu atafute jinsi yoyote ili aweze kunisaidia ili mtihani niweze kufanya.